Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 15 ya mwezi Januari mwaka 2025, dirisha dogo la usajili linakwenda kufungwa, lakini mnyama Simba Sports Club amekaa kimya. Sasa fahamu, kwa upande mwingine kuna uwezekano mkubwa klabu ya soka ya Simba ileo wakamtambulisha nyota mpya, nyota ambaye moja kwa moja atakwenda kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya usajili kukamilika. Fahamu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids aliweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamsajili mchezaji ambaye atakuja kucheza katika eneo la kiungo mshambuliaji, amba mchezaji ambaye moja kwa moja atakuwa akitengeneza nafasi za magoli pamoja na kufunga, kwa sababu ukimwangalia Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri ambaye mara kwa mara amekuwa akihusika katika magoli, lakini mchezaji huyu anaonekana si mzuri kwa kutengeneza nafasi za magoli, yani kutoa zile pasi za mabao, licha ya kuwa anafunga, lakini kocha huyu aliomba aletewe mchezaji mwingine ambaye atakuwa mbadala wa Jean Charles Ahoua na kuweza kusaidiana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba moja kwa moja wakaweza kuingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta kiungo ambaye moja kwa moja ataisaidia klabu ya soka ya Simba. Mpaka sasa kunako dirisha dogo la usajili Simba wamemsajili nyota mmoja ambaye ni Elie Mpanzu. Mpanzu Simba wamemsajili kutokea katika klabu ya soka ya Vita Club na tumemwona akicheza michezo ya Simba Sports Club. Sasa Simba bado sehemu ambayo walikuwa wakitaka kuitibu ni katika eneo la kiungo. Sasa fahamu Simba mara baada ya kocha kutoa mapendekezo, Simba wakaingia sokoni na kuangalia viungo wawili. Kiungo wa kwanza ni Hassane Imourane. Hassan ni mchezaji kutokea katika taifa la Benin na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa viungo hatari kabisa hapa barani Afrika. Hassane Imourane ni mchezaji mwenye umri wa miaka 21. Mchezaji huyu anatumia mguu wa kulia. Hassane aliwahi kucheza katika klabu ya soka ya Ise Football Club ya pale nchini kwa Benin, lakini vile vile amecheza Modern Sport ya nchini Misri, bila kusahau amewahi kucheza Grasshopper Club Zurich ya nchini Uswizi, na bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu amewahi kuitumikia taifa la Benin na ni miongoni mwa nyota ambao wanacheza katika eneo la kiungo. Mchezaji huyu sifa yake kubwa, anajua kupiga pasi za magoli, ana uwezo wa kupiga mashuti na ana uwezo wa kufunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini wakimpata basi atakwenda kuimarisha katika ile eneo la kiungo, na vile vile anaweza kucheza kama box to box midfielder, yani ana uwezo wa kucheza kama kiungo nambari 8. Kwa hiyo kama Simba wamekamilisha taratibu zake, kuna uwezekano mkubwa wakamtambulisha leo. Na sababu za Simba kumtambulisha mchezaji huyu ni kutokana na kwamba Valentin Nouma ni mchezaji anayecheza eneo la fullback namba 3. Kuna taarifa zinasema kwamba nyota huyu amepata ofa kubwa na ofa hiyo akaiwasilisha mezani kwa Simba. Kwa Simba wanaangalia uwezekano wa kumuuza mchezaji huyu wa kimataifa. Kama Simba watamuuza Valentin Nouma, basi moja kwa moja Hassan Imran ndiye mchezaji ambaye Simba watakwenda kumtambulisha. Ukiachana na Hassan Imran, vile vile klabu ya soka ya Simba waliweza kuingia mezani kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam Football Club iliyopo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumsajili Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Sote tunafahamu Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao kila dirisha kwa sasa anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Kumbuka nyota huyu amebakiza mwaka mmoja na klabu ya soka ya Azam Football Club, na Simba walikwenda mezani na ofa ya milioni 500, fedha ambazo kwa upande mwingine Simba wanaamini zingetosha kumngoa Feitoto pale katika klabu ya soka ya Azam Football Club, na Feitoto mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kwenda kuichezea klabu ya soka ya Simba. Faida ambayo Simba wataipata kama wamekamilisha usajili wa Feitoto, basi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, yani atasaidiana vizuri na Jean Charles Ahoua, bila kusahau Feitoto ana uwezo wa kucheza kama namba 8 na sometimes ana uwezo wa kucheza kama defensive midfielder, yani kiungo wa chini namba 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama Simba watakuwa wamekamilisha sajili yake, basi moja kwa moja watakuwa wamepata faida kubwa. Na faida nyingine ni mchezaji mzawa ambaye atopunguza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni orodha ya wachezaji wawili ambapo wachezaji hawa wanahusishwa kukamilisha sajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mbivu na mbichi zitajulikana kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Tuambie neno la comment kwa upande wako, je, Simba kwa upande wako unashauri wamchukue kiungo gani kati ya Sane Brown ama Feitoto? Toa maoni katika comment hapo na sitakuja kuyasoma.